Yesu apewe sifa. Tumekuja kuwasalimia, kuona vijana wangu wako mahali gani. Hawa ni watoto wangu kabisa kabisa, sio kusingizia, sio kukodi, sio wa nini. Na watanivumilia, nitatoa na historia yao ambayo inawezekana watakwambia. Sio wamenileta wenyewe, nitafichua. Yaani ni wangu kabisa. Ni wangu kabisa, yaani ni wangu kabisa. Sio wa kusingiziwa, sio wa kujiunganisha, sio wa kuweka na hapana, ni wangu. Huyu alikuja pale kwangu elfu sio elfu mbili kumi na ngapi hivi, 11. Eti ni mtu wa, alikuwa mtu wa nini wa watu wa habari, si ndio?
Ndio.
Mwanahabari mzuri tu. Yaani ni professional huko, mambo ya media, mambo ya habari na nini. Alikuwa na mambo yake. Baada ya hapo basi yakaendelea hapo kanisani na huduma za nini hizi shuti. Matangazo yangu mengi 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 mengi. Karibu Hema la Ukombozi, sijui na nini na nini na nini na nini. Mpaka leo lipo. Na kwenye Star TV lipo. Yaani kila kona lipo. Lipo kabisa. Kwa hiyo hivyo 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 ndio kaja na mke wake. Sema titi. Mwangalia Bwana Yesu yupo ise. Yesu yuko wapi? Njoo. Sasa nitakupa story moja itakufurahisha. Njoo, njoo hapa. Wawaone. Sasa huyu alikuwa na nywele nyingi kipindi hicho kama mimi. Bwana pesa. Mbembeleze, mbembeleze. Yaani usishike mtoto asiye wako. Mbembeleze au mpe nyonyo kama huwezi mpe wa kwake. Au basi nenda naye nje kwa sababu.
Buludoza TV, reconnect me to God.